Baada ya dakika 90 mmepata ushindi wa goli 1-0. Kiufundi pengine unaweza kufafanulia waandishi wa habari kile ambacho kimejitokeza uwanjani. Karibu.
Kiufundi kitu chenye naweza kusema tukikuwa, nashukuru wachezaji wangu gisi wameweza kucheza toka mwanzo wa machi mpaka machi ishi. Ni machi naweza sema kama ilikuwa vizuri. Kitizama kipindi cha pili, unaona kama Tanzania ilikuwa juu yetu kidogo, wameweza kufika karibu ya goli yetu mara mingi, ila hawakufanyikiwa waweze kufunga. Ila tumetizama vitu yenyewe imekuwa mnakosa katika kipindi cha kwanza, tukajitahidi kugeuza. Mliona kama katika kipindi cha pili tuliweza kufika karibu ya goli ya Tanzania mara mingi na tukaweza tukapata bao. Naweza sema kama ni ushindi, naweza sema tulikuwa nao shida sana. Tanzania ilikuwa inamaliza masiku mingi nafunga Burundi. Tunashukuru kwa huyu ushindi wa leo. Ni intsinzi novuga yuko twakiriye neza cyane. Turavye muri rusange urabona ko urukino rwa rukino ruteye igomwe kuva mu ntango gushika urukino rurangire. Mwabonye yuko Tanzania novuga nko mu gice ca mbere yashoboye gukina neza irashikana hafi y'igori ryacu, ariko twagerageje kuhindura mu gice ca kabiri turaronka uburyo butari buke bwo gutsinda, turashobora kuronka n'igitsindo. Ndashimiye abakinyi banje ingene bashoboye kwitwara kuva mu ntango gushika urukino rurangire. Nkuko byari bimaze imisi imeze, Tanzania yari imaze imisi itsinda ekipe y'u Burundi, ariko murabona yuko uno munsi dushoboye kwitsinda. Ndashimiye abakinyi banje ingene bashoboye kwitwara kuri ino match. Nimevisema, unaona kama kipindi cha kwanza Tanzania imefika karibu ya goli yetu mara mingi na wakapata uwezo wa kupiga mgoli, ila hawakuweza kupiga mgoli katika golini letu, ila tumejitahidi kuangalia kitu gani kilikuwa kinakosa katika kipindi cha kwanza, ndio tukakosoa pale. Mliona kama kipindi cha pili tumecheza vizuri na tukaweza kupata bao moya. Naweza sema ni vitu vyenye tumekuwa tumeshatayarisha. Tanzania ni timu yenye tunayua, nimekuwa nimejitahidi kutizama machi zao mbili zenye wanachezea, moya Bujumbura, ingine hapa nyumbani, tukajitahidi kukosoa, na nashukuru wachezaji wangu gisi wamecheza, tukaweza kupata huo ushindi wa leo.
Coach, wachezaji wawili kutoka Tanzania, Steven Zigamasabo na Bigimana Blaise. Kwa mechi ya leo unawazungumziaje?
Kitu cha kwanza cha naweza sema ni wachezaji wazuri, wako na experience, ni wachezaji tunajua. Na katika kikosi cha Burundi mnaona kama palikuwa ndani wachezaji watatu wa hapa Tanzania na wengine wanafika kama 9 wametoka Burundi. Mikosi yenyewe inaisha, mlikuwa mnaona kama mara mingi ulikuwa unakutana katika wachezaji 20, 20 wenyewe tunaleta hapa, wote ni wa professional. Tumejitahidi kushika wachezaji tuwapatie chance wa nyumbani na wa hapa karibu nyumbani. Mliona kama tulitia Steve namjua ni mchezaji nili entraîner angali mdogo sana, iko na technique iko na nini, na wale ni wachezaji wazuri. Mliona na gisi leo wameweza kucheza mechi ya leo. Za Tanzania kwanza, kitu cha kwanza naweza sema kama ni wandugu. Timu mingi zenye sio kidogo zimeweza kutomba mechi ya kirafiki, ila tumesema acha tucheze na Tanzania tuliona cheza nayo katika mashirikisho la kutafuta tiketi ya kwenda kombe la dunia, wakatutoa. Tukasema acha tutizame vitu vyenyewe vimekosa kwa ile machi, tuweze kutizama kama kwa hii machi inaweza wezekana. Tanzania ina wachezaji wazuri, ni ekipe iko na bajere wazuri kama Samatta ni mchezaji mzuri. Hiyo naweza sema kama ni vitu wenyewe vitusaidia tu tuweze kuangalia katika mechi tuko tunatayarisha za mwezi wa 11 kama tunaweza tukajitahidi tukafanya vizuri.